Kuna wadau wa timu na wachambuzi wa mpira.
Okay.
Hii nchi sasa hivi ina wachambuzi wachache. Ainse hawajui kuchambua, wameamua kuwa wadau wa timu.
Wanazitumikia timu kwa uchambuzi wao.
Yes. Sina ushahidi, sijui kwa nini. Mimi maslahi ya mtu sio kishu yangu. Mimi nachojua maslahi yangu ni taaluma yangu.
Kwa hiyo hapo kama umerusha jiwe gizani afu watu wajichambue wenyewe, mimi nashabikia au nachambua?
Sasa likiwauma mimi I don't care kwa sababu hamna mtu anayemuogopa yoyote. Mimi sikuzaliwa kijijini. Alafu hii kauli narudia kwa mara ya mwisho. Mimi nimezaliwa makusudi, sio bahati mbaya. Da.
Boni hiya hiya.
Yaani wazazi wangu wapo da kabla nchi haina uhuru, wao wana maendeleo. Nchi haina uhuru, wao walishakuwa na maendeleo.
Bwana, hongera sana kwa hilo.
Namshukuru Mungu. Yaani wazazi wangu walipanga kabisa tumtafute huyu. Kwa sababu who are you? Umeelewa? Na hicho alichokiongea, mimi nimezaliwa Benjamin. Kwa mpirani. Kwetu kuna mpira, dadi, mami, ndugu zangu wote. Kwa najua kwamba kuna watu wadau wa timu na kuna wachambuzi wa mpira. Sijakwambia hujui kuchambua, umeamua kuwa mdau. Kwa mimi sikuzuii. Kwa sisi wacha ndio tuendelee kuchambua, tukwaze watu.
Ambao wataki kupata ukweli sasa.
Ukweli ni kwamba tuna wanyota wengi wazuri kwenye nchi hii.
Ndio.
Tuna makocha wengi bora, kwa sababu ukienda kama Singida, nikikutoa kwenye hoja yako, Singida wana kocha wa pekee mwenye utaji la ubingwa wa ligi kuu hapa nchini, Miguel Angel Gamondi.
Ndio. Sawa.
Wana mchezaji mwenye namba kubwa Afrika, Clatous Chota Chama, hakuna anayemfikia, hata Samatta hakuti namba za Chama CAF.
Sure, kwa magoli.
Yes.
Kabisa.
No doubt. Wana Khalid Aucho, midfield namba 6 mwenye mataji mengi na performance ya hali ya juu consistently.
Kabisa.
Sasa hiyo tayari ni hazina kubwa.